Fundi alipwe hela zake kwa wakati kwa kufuata makubaliano yenu. Leo hapa nawahusu zaidi mabosi wanaotupatia kazi. Nyinyi mafundi kwa leo ni wapenzi wasikilizaji tu, ila mabosi hili leo ndio linanihusu, linawahusu zaidi na nyoka na nyinyi. Fundi alipwe hela yake kwa wakati, na hela yenyewe iwe ni ile mliyokubaliana, kwa sababu fundi anashinda anaifanya kazi yako kuanzia asubuhi hadi jioni, na inapofika jioni fundi anakufuata na anakuambia bosi, nahitaji hela. Unamjibu hujanitaarifu mapema, kwa hiyo sijaandaa hela yako. Sasa fundi anaanza kujiuliza, ina maana hapa ni kanisani tumekuja kujitolea? Maana kanisani pekee ndio sehemu ambazo huwa tunafanya kazi kwa kujitolea, hamna mtu tunayemdai wala anayetudai. Fundi akikujibu, kwani mipango yako ya kwanza ujenzi nilikutaarifu mimi? Unamchukia na kuona hana adabu, tena ni mweu na mwenda wazimu, na kwa kisingizio kenu kwa kusema bosi hanuniwi. Ndio maana watu hanunii, ila tunachokifanya mafundi wanajua. Hapo ndipo mnaposababisha siku inayofuata fundi ahamishe store yote ili ulalamike vizuri kuwa mafundi ni wezi na hawaaminiki. Utafikiri wewe ni mwaminifu kwenye malipo. Kuna bosi mwingine tunashinda naye kuanzia asubuhi hadi jioni, ghafla anaondoka kimya kimya. Ukimpigia simu hapokei, akipokea anakuambia yupo kwenye kikao, subiri nitakutafuta. Hebu sikiliza, akipokea anakuambia nipo kwenye kikao, subiri nitakutafuta. Sasa fundi anaanza kuuliza, kwa nini unapotoka hukuhakikisha unanilipa kabisa hela zangu? Na wewe mwenyewe unajua kuanzia asubuhi hadi jioni hii nipo kwenye nyumba yako naendelea kufanya kazi. Unategemea pesa ya kuilisha familia yangu na pesa ya kuwalipa vijana ambao nasaidiana nao nitaitoa wapi? Kwa hali hii utamfanya fundi akuibie. Hapo sasa utamfanya fundi akuibie kuanzia site hadi dukani. Najua wengi mtabicha mtasema, we fundi atanitiaje, ataniibiaje mimi dukani? Sio dukani tu, hata kama mzigo mtaenda kuchukua kiwandani, atakuibia mpaka kiwandani huko huko pasipo wewe kujua. Usicheze na mafundi. Mafundi wana mbinu nyingi sana. Hey, mtajikuta mnajenga kwa magharama mengi hapo bila kujua. Mkijua mlimdhulumu fundi, kumbe nyinyi ndio mmeibiwa. Poleni sana. Fundi alipwe hela zake kwa wakati kwa mujibu wa makubaliano yenu mliokubaliana wakati mnapeana kazi. Hapo sitaki kumpangia mtu, hapa sitaki kuwapangia nina jinsi gani ya kukubaliana, jinsi gani mlipane. Hapana, hilo sio jukumu langu. Jukumu langu mimi nahakikisha mlipane kwa mujibu wa makubaliano yenu. Kama mlikubaliana mtafanya kazi kwa kukopeshana nguvu, basi muda ukifika wa kumlipa uliokuwa umemwahidi mlipe. Mlifanya kazi kwamba unapoanza taanza na advance, na vyovyote vile mlivyokubaliana, hivyo ndivyo inavyotakiwa ifanyike. Sio hivyo tu, mafundi na sisi tunahitaji tuheshimiwe kama sisi tunavyowaheshimu ninyi. Kuchafuka kwetu mafundi sio kwamba ni vichaa, bali ni taratibu za kazi yetu zinatuhitaji tufanye kazi tukiwa hivyo. Zinatuhitaji tufanye kazi tukiwa hivyo mnavyotuonaga tunavyokuwa kazini. Lakini wenyewe mnatujua, tukiwa nje ya kazi huwa mnatupotea mpaka mnajua wafanyakazi wa TRA. Haya sasa, mtambue ya kwamba pamoja na kufanya kazi tukiwa, hebu mtusikilizeni vizuri, mtambue ya kwamba pamoja na kufanya kazi tukiwa wachafu, ndivyo tunavyowajengea majumba yenu ya kifahari na nyumba zenu za kawaida mnayotamba nayo kwa ndugu jamaa na marafiki zenu. Licha ya kuwa ni wachafu, lakini bado tunawafanyia kazi nzuri. Zingatieni hili ili mpunguze wimbi la kuibiwa matilio.
Sisi kufanya kazi tukiwa tumevaa manguo ya ajabu ajabu ni taratibu za kazi zetu, kama vile nyinyi mnavyofanya kazi mkiwa mmevaa suti na mikanda nje, huku tai zinaning'inia shingoni. Ni taratibu zenu na sisi ni taratibu ya kazi yetu. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa kutumia namba hizo unazoziona. Tunaweza kupeana ushauri zaidi. Asanteni kwa kunishikiliza na shukurani zangu ziwafikie wote mnanifuatilia. Karibuni tena. Shukrani.